Ni hodari tukiomba. Mkono wa Mungu ni hodari tukiomba. Tupate tu mkalimani mmoja kijana. Haleluya. Au vijana hata wanaenda shule wanaenda kufanya nini? Hata nikiita mkalimani wa vijana, mjuange Kisumu, mnaendanga tu. Naona ninaongea na mama, najaribu kutaka kujificha kabisa. Mama, kuja hapa. Nilikwambia huko hapa nini offside. Chukua microphone kuja hapa. Unajua tu kunyonga tai na mimi naita mkalimani hapa leo. Chukua microphone iko huko. Oh, hii ilikuwa, oh, hii ndio yangu. Unasoma ndugu? Praise the living God. Sasa utaongea Kiteso ama unataka kuongea Kigiriama? Haya. Kwa majina yangu mimi naitwa Mchungaji Steve Opiyo.
Majina yangu mimi naitwa Maxwell.
Na usiinamishe kichwa hapa. Na unaongea na Kizungu. Pokea neema ya Mungu in Jesus name.
Amen.
Ujumbe wangu wa siku ya leo ni mkono wa Mungu ni hodari tukiomba. Wewe unalala bado? Ulikuwa unalala pale? Tafsiri hiyo vile nimesema. Na ufungue maandiko katika kitabu cha Isaia 59 kuanzia mstari wa kwanza. Haya. Are you there? Just read.
The Bible says in Isaiah chapter 59, verse 1, Behold, the Lord's hand is not. Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, or his ear dull, that it cannot hear. But your iniquities have made a separation between you and your God, and your sins have hid his face from you, so that he does not hear. For your hands are defiled with blood, and your fingers with iniquity. Your lips have spoken lies, your tongue mutters wickedness, and no one enters with justly. No one goes.
Amen. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema,
The Bible says,
tazama mkono wa Bwana haukupunguka. Haya. Kwani wewe ni msichana na kutongoza? Msichana. Wewe ni nini bwana? Kwani oh, anasema Mama Joy hakumpikia ugali kubwa akule ndiye ajue ndiye akuje kunini kupreach vizuri. Sasa utaenda upikie ugali kubwa. Funga Jana. Oi. Eh? Nyinyi wasichana. Haleluya. Faith. Huwezi kuja kunikalimania. Mliwacha tu shule shuleni. Why? Sasa Biblia inasema
The Bible quotes
mkono wa Mungu ni hodari, haikupungua wa isikose kutenda.
that the hand of God is not short that it cannot do.
Mkono wa Mungu sio mfupi,
The hand of God is not short.
haijapungua.
It has not been shortened.
Inamaanisha mkono wa Mungu
It means the hand of God
haijapunguzwa jambo lolote.
has not been reduced anything.
Kuna vile watu wanasema
There is something people say.
dunia ya siku hizi,
Now, the world of nowadays,
wakati huu, kuna kitu nataka uelewe.
of this time, there is something I want you to understand.
Kuna mambo unaweza kuwa unaona katika maisha,
There are things you may be seeing in life.
kuna hali,
There is situation,
sio jambo geni,
not a new thing,
sio mambo mageni, ni inajirudia tu,
not new words. It is just repeating itself. It is just repeating itself.
inajirudia. Praise the living God. Mambo ambayo tunayaona
Things that we are seeing now,
ni kujirudia, inajirudia.
they are just repeating themselves.
Hata ukilala njaa, wewe sio wa kwanza kulala njaa.
Even if you sleep angry, you are not the first one.
Hata ukipigwa na mzee wako,
Even if you are beaten by your husband, you are not the first one to be beaten.
wewe sio wa kwanza kupigwa na mzee. Haleluya. Hata labda mama yako alipigwa tu,
Even it may be even your mom was beaten.
mashosho akapigwa.
The grandparents were beaten.
Mtu akikufa kwenu
If someone dies at your home, it's not the first one.
sio wa kwanza, watu walishakufa.
People already died.
Kama kuna watu wamegonjeka kwenu, sio wa kwanza, walishagonjeka.
If there are people sick at your place, it's not the first time. They have been sick.
Haleluya. Lakini Biblia inasema, lakini mkono wa Mungu haikupungua
But the Bible quotes, but the hand of God, it not be shortened,
isitende jambo.
that it cannot do something.
Licha ya kwamba leo mtu anaweza sema kanisa ya siku hizi
Despite today someone can say the church of nowadays has no miracles.
haina miujiza. Mbona watu wa zamani walikufa
Why the old people, when they died, they died and yet there was the church.
na kanisa ilikuwa? Biblia inasema
The Bible says,
Hezekia akagonjeka.
and Ezekiel fell sick,
Jeremia
and Jeremiah,
ni Jeremia ama nani? Nani? Haleluya. Huyu anaitwa Elisha.
Prophet Elisha, he fell sick.
Akagonjeka. Hapo Biblia inasema ugonjwa iliyomuua.
The Bible said that disease that killed him.
Kanisa haikukuwa siku hiyo.
Was there any no church?
Kanisa haikukuwa.
Was there no church?
Bwana mtumishi wa Mungu akagonjeka akakufa.
Why did the servant of God fell sick and died?
Haleluya. Inamaanisha sisi na wale ni ile ile.
It means we and them, we are just the same.
Ni watu wa manunguniko.
There are people who complain
Biblia inasema hao watu ni vipofu.
that the Bible says these people are blind.
Hawaoni.
They are not seeing.
Ni watu wajinga, hawafikiri.
They are foolish, they do not think.
Lakini Biblia inasema katika haya yote mkono wa Mungu
But the Bible says, in all this, the hand of God was not shortened.
haikupungua.
Was not shortened.
Hata leo kuna Mungu mbinguni.
Even today, there is God in heaven.
Steve atasema nini leo?
What will Steve say now?
Kama bado anaweza simama na kuhubiri.
If he can still stand and preach,
Na Jona alimezwa na nyangumi.
and Jonah,
Fulani.
Just take him into this place.
Si Jona aliamuru nyangumi.
Just like Jonah commanded the whale.
Inamaanisha the power iliyokuwa ndani ya Jona
That what was in Jonah.
ikasema haitampeleka Tarsisi,
And he said that you will not take him to Tarshish.
inampeleka kule.
It will take him to another place.
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Katika maisha ya mwanadamu inaongozwa na Mungu.
In the life of a human being, it is being directed by God.
Maisha uliyo nayo ni Mungu ndiye amekuwezesha kuwa hapa leo, ni Mungu amefanya.
The life that you have, it is God. He is who has enabled you being here today. It is God who has made it.
Kufika siku ya leo ni Mungu amefanya.
For you to reach today, it is God who has done it.
Haleluya! Leo hii
Today,
mzee wako ameamka, we mama,
your husband may wake up
amesema hutaenda kanisani.
and he said you will not go to church.
Sio wa kwanza,
He's not the first one.
kulikuwa na watu kama yeye
There were such people like him, like Herod.
mpaka kina Herode. Unaweza kuwa umeolewa na Herode.
You may be married to a Herod.
Herode hakupenda kanisa,
They did not go to church.
hakupenda kanisa,
He did not go to church.
walipiga kanisa.
They were against the church.
Farao hakupenda kanisa, watoto wake watapendaje kanisa?
Pharaoh did not go to church. How will his children love the church?
Na wewe umeolewa na Farao,
And you get married to a Pharaoh.
unataka apende kanisa kwa nini?
Why do you want him to love the church?
Najua kuna mafarao hata leo,
You know there are even Pharaohs today.
na ndio maana utakuta anaanza kuongea kudiscuss about church na kitu ambayo haimsaidii hata endangi huko.
And that's why you will see him speaking against church and it doesn't help him. He doesn't go there.
Anaanza kusema kanisa ya siku hizi pia ni kanisa,
He starts saying, nowadays church, is it that a church?
ni pesa tu. Kanisa ya siku hizi ni pesa,
It is just money. Nowadays church is about money.
na yeye aleti.
And he doesn't go to church.
Herode wanataka kuua Yesu
Herod wants to kill Jesus,
sio kwa sababu ya kwenda kanisa.
not because of going to church.
Roho ya uuaji huko kwa mikono yake,
The spirit of killing is in him.
sio kwa sababu kuna kitu Yesu amekula yao.
Not because Jesus has taken something from him.
Hakuna chao Yesu alikula, hakuna chao Yesu alichukua.
There's nothing. There's nothing that Jesus took.
Yeye hakukuwa mhubiri,
He was not a preacher.
ati wanang'ang'ania watu.
That they are now struggling because of people.
Sasa mtu akiniambia kwamba pasta, wewe unachukua watu yangu wa kanisa,
If someone tells you, Pastor, you are taking my people from church.
unalia watu.
You are crying about people.
Ni watu wako hapa wengi.
And there are a lot of people outside here.
Nikichukua yako, ndio uchukue ingine.
If I take from yours, you take another one.
Haleluya. Sasa mzee ukinyang'anywa bibi yako,
Today, if your wife is taken away,
sasa mwingine ameenda na bibi yako,
someone else has gone with your wife.
ameoa.
He has married her.
Sasa wewe utakuwa unaenda kuingia kwa hiyo mlango.
Will you be going to cry at that door?
Ndugu, najua umechukua.
Brother, you know, you've taken.
Kumbuka tu mimi niko hapa nje.
Remember me, I am outside here.
Nikikupata hapo unalia.
If I get there crying,
Juu huyu jamaa amechukua bibi yako.
because this person has taken your wife,
Ameoa, amekaa naye, kukuwa naye kwa nyumba.
he is married and you are in the house, and you are at his door.
Alafu wewe unaenda kwa mlango yake. Ndugu, bibi yangu iko hapa ndani.
Brother, my wife is here.
Sasa nyinyi hata kama mko hapo ndani,
That even if you are inside there, no, I am outside here.
mjue niko hapa nje. Ndugu yangu, hata kama nilikuwa kwa outreach nikukute hapo,
Brother, even if I was out, I will beat you up.
nitakusindilia na teke. Unafanya nini?
What are you doing?
Hata wewe na wewe ingine.
You go and marry another one.
Wachana na hiyo.
Leave that one.
Hiyo haikuwa yako.
She was not yours.
Wacha.
You leave that one.
Shetani ashindwe. Wewe unaenda kudisturb watu wengine.
You are going to disturb other people.
Sikwambii uachwe. Na sisemi uachane.
I'm not telling you to be divorced or divorced.
Mama, usiwache wewe.
Do not divorce your husband.
Usiwache bwana yako.
Not divorce your husband.
Akuje sasa kwa sababu ameokoka, Yesu ni Bwana.
Now because he said Jesus is Lord, he is bringing prayers to that door.
Analeta maombi kwa hiyo mlango. Mungu, huyu mtu lazima utafanya huyu mtu anaua mtu.
God, this man must die.
Hata kama akuje na panga kuua huko,
Even if he's not coming the panga to kill,
naua Huyu mtu in Jesus name.
I kill him in Jesus' name.
Namuua kwa jina la Yesu.
I am killing him in Jesus' name.
Huyo bibi yangu hawezi chukua tena yeye.
That my wife, you cannot take her.
Huyo mwanaume namkata mguu, namkata mkono, namkata masikio, namkata mdomo, namkata shingo,
I cut his leg. Amen.
namtoboa tumbo la swab. Sasa hiyo umefunga, unaomba,
You are fasted and you are praying.
unaua mtu.
You are killing someone.
Praise the living God. Unataka Mungu akusaidie
And you want God to help you to kill.
kuua, ndio atakufa,
Yes, he will die.
lakini wewe umeua.
But you have killed.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God. Kuna kitu moja nataka uelewe.
There is something I want you to understand.
Maandiko inasema mkono wa Mungu haijapungua isiweze kuokoa mtu.
The scripture says, the hand of God is not short, that it cannot save someone.
Inamaanisha mkono wa Mungu iko na nguvu.
It means the hand of God has power.
Wakati wa shida, wakati wa raha, mkono wa Mungu iko na nguvu ndani ya nyumba yako.
The time in problem and the time in joy. The hand of God has power. In your house, the hand of God has power.
Mkono wa Mungu iko na nguvu. Haleluya. Ukikaa hapo unasema mkono hata Mungu,
You just sit here and say, even God,
wewe jua mkono wa Mungu iko.
you know that there is the hand of God.
Ukisoma verse number 2,
If you read in verse 2,
ni nini inafanya
what makes it
mkono wa Mungu isituokoe?
that the hand of God not to save us?
Dhambi. Unajua hata kwa kutokutii,
You know, even disobeying
kutokutii ni dhambi.
is a sin.
Mawazo yako hiyo ni dhambi.
That your thoughts are also sin.
Bwana asifiwe. Kuna mambo inafanya, yani ni mambo ambayo hatuoni kama ni dhambi,
There are things that we don't see as a sin,
lakini ni dhambi.
but they are sin.
Kama utii.
If you are not obeying,
Sasa tumepewa about meaning of pastor for you,
now we have been told the meaning of pastor to you,
kwako, ya kwamba P stand for
that P stands for
pray with, pray with.
praying for him.
Hallelujah.
Amen.
Inamaanisha ya kwamba majukumu yako Bwana amekwambia umuombee,
It means that it is your responsibility. The Lord has commanded you to pray for him because he has many enemies and your prayers will protect him.
kwa sababu maadui wake ni wengi, na maombi yako itamprotect, itamlinda. Praise the living God.
Amen.
Unajua
You know,
ukiwa na mzazi,
if you have a parent,
wazazi wengi wanakufa haraka kwa sababu watoto wakishakuwa wakubwa,
many parents die early because when the children are now grown up, now they are married,
sasa labda umeenda shule ama umeolewa, umeoa, hauoni kama kuna mtu wa maana
they not see as if someone important.
au muhitaji,
Now you don't need him.
ninaweza ishi tu bila yeye.
I can live without him.
Haleluya.
Amen.
Sasa unakuta juu yule mzazi hana kazi,
Now you find that because the parent does not work, you let God take him.
si Mungu amchukue. Lakini mtu ambao bado ako na kazi,
But someone who still has a job,
unajua mama yangu akiwa
you know, if my mother is here, is my chief advisor, is my helper.
is my chief advisor, is my helper, atanisaidia, atani advise, ataweza kuniharibu, atanisaidia, atanisaidia.
He will help me. He will advise me. He will not destroy me. He will help me. He will help me.
Kwa hivyo hata akitaka kukufa unapiga magoti.
So even if she wants to die, you kneel down and you tell Lord,
Bwana, unajua my senior chief advisor
you know my senior chief advisor is sick.
ni mgonjwa. Kumbuka ni msaidizi wangu, msaidie asikufe, kwa sababu hajakamilisha kazi yake ndani yangu.
Remember, she is my helper. Help him that he may not die, because he has not finished his work in me.
Amekuwa akinisaidia katika ndoa yangu, akiweza kutuguide kama mzazi ndani ya ndoa yangu.
He has been helping me in my marriage, guiding us as a parent in my marriage.
Kwa hiyo asikufe.
So let him not die.
Hii ndoa bado haijasimama.
That this marriage.
This person still has a kind of a job.
Wacha aendelee kubaki.
Let him continue being there.
Unapoombea pasta yako,
You pray for your man of God, it means that
inamaanisha kwamba ni mtu wa maana katika maisha yako.
he's an important person in your life.
Praise the living God. Unaposimama kwenye pengo,
When you stand on the gap and you say that
unasema ya kwamba si hakuna mtu ambaye ninaweza kumpelekea ambaye anawakilisha Mungu kwangu.
there is no one whom I can take that represents God to me.
Huyu ni wakili wa Mungu,
This is a representative of God.
anawakilisha Mungu kwa maisha yangu.
He represents God in my life.
Ndio maana nikiwa mgonjwa, kupitia yeye nitaenda kwake, nitaweka magoti yangu chini, nitamwambia man of God, mimi ni mgonjwa.
That's why when I'm sick, through him, I go to him and I will kneel down and I'll tell him, man of God, I am sick.
Ataniwekelea mikono, kupitia mkono wa Mungu, kwa neno la Mungu, kama wakili
He will place his hands upon me, and with the hand of God, with the word of God, as a representative,
nitapona.
I'll be healed.
Na unajua ukiamini hivyo
And you know, if you believe that, it means that you will be healed.
inamaanisha kwamba utapona, kwa sababu unajua ninamtambua,
Because you know, and you recognize him, and you understand him.
ninamwelewa. Kwa ofisi yake nikiingia,
In his office when I enter, I know I will be helped.
ninajua nitasaidika. Hii ndio sababu ulichagua MCA, unasema nikitaka msaada nitaenda kwa ofisi yetu, ofisi ya MCA, nitatafuta msaada.
That's why you chose an MCA and you say, if I want help, I'll go to his office, that my MCA, that I will look for help.
Ndio maana chifu hapa na maaskari na unawalipa mshahara.
That's why there's a chief and a police officer, and they are paid.
Kwa sababu gani?
Why?
Wewe sio mchokozi, Sister Purity, hauchokozi mtu. Na mbona unalipa askari?
And why are you paying a police?
Mbona unalipa askari?
Why are you paying them?
Unaweza kaa miaka 20
You can live 20 years and there is no one looking for you in the town.
hakuna mtu anakutafuta na panga, lakini wewe unalipa askari.
But you are paying for a police officer.
Sababu gani?
Why?
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unajua
Because you know,
ikiwa sitalipa askari
if I will not pay this police,
na adui apite aona hakuna askari,
and an enemy person sees there is no police,
atakuwa na nafasi ya kuingia
he will have a chance to enter
na kunimaliza.
and I will finish me.
Hiyo ndio sababu nalipa askari.
That's why I am paying this police.
Iwe utamlipa miaka 50,
If you will pay for 50 years,
yeye anabeba tu bunduki anatembea,
he will just be carrying the gun and walking, and he goes back home.
alafu anarudi kwao. Inamaanisha kwamba kutembea kwake
It means he's walking.
imeweka environment hiyo kuwa safe.
It has made the environment to be safe.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mwizi kama alikuwa anataka kuiba,
Even if a thief wanted to steal,
alafu aone tu askari wamepita,
and he sees policemen passing by, he canceled that mission.
hiyo mambo ya uizi amekanza. Kama alikuwa anataka kupiga mtu,
If he wanted to beat someone, and the policemen are not even aware, but now he sees the policeman passing in uniform,
hata askari wajui, lakini aone tu askari amepita na uniform, bahati yako. Anaambiwa bahati, anamaanisha nini?
what does it mean?
Huyu askari hata hana shida,
The police had no problem.
hata hajui kama mimi nataka kupiga huyu.
He didn't know I wanted to beat him.
Hebu fikiria hiyo maneno.
Think of that.
Maana ya mtu wa Mungu ni nini?
What is the importance of the man of God
Haleluya. Na mkono wa Mungu ambao tunazungumzia inaweza kuokoa mtu.
and the hand of God that we are talking about? Can it save someone?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia kuna mtu tulikuwa tunaongea mambo yake jana.
I was looking at someone we were speaking about this thing yesterday.
Kuna fundi ambao alikuja kufanya wiring hapa. Wakati tulikuwa tunafanya wiring hapa ya stima, kaleta kijana mmoja kufanya wiring hapa. Tulikuwa tunaongea mambo yake jana. Vile mambo yake imeharibika, nyumba yake imeharibika kwa sababu alikataa kusikia advice.
Because he refused to hear the advice.
Akaingia kwa ulevi.
And he went into drunkenness.
Ni mtu amesomea kazi yake nzuri,
Someone who studied his job well.
mpaka wakati alianza hiyo kazi.
Till he overpowered everyone.
Lakini kwa sababu amekubaliana na shetani,
But because he was in agreement with the devil,
akabahatika akaoa mpaka bibi mzuri mwenye anafanya kazi za supervisor kampani,
and he married a good wife who works, they get money.
pata pesa mzuri. Lakini katika hayo shetani hakutambua hiyo.
But in that, the devil did not know about that.
Shetani hakutambua hiyo.
The devil did not recognize that.
Hakutambua ujuzi ambao ako nayo.
He did not recognize the experience he has.
Mtu hata kwa mji stima ilikuwa ikipotea,
Someone even in the city when power has gone off,
hatungoji mtu wa Kenya Power akuje.
they do not wait for someone from the Kenya Power.
Yeye ndiye anapigiwa simu.
They call him,
Na yeye anapigia Kenya Power.
and he calls Kenya Power, and they tell him to go and fix it.
Anamwambia enda weka stima. Lakini haya yote
But all this,
haikutambua.
it was not, the devil did not recognize it.
Shetani hakutambua hiyo. Ni mkono wa Mungu peke yake.
It is only the hand of God that the devil knows that if it holds me, it will trample me.
Shetani inajua ikinishika itaniponda ponda. Na hiyo sababu ukiwa katika nyumba ya Mungu unaweza kuwa unapitia hali fulani, kuna mambo unapitia, kuna mambo inakupiga.
And that's why when you are in the house of God, you may be going through there are things you are going through. There are things that is beating you up.
Tazamia Bwana, tafuta Mungu, kwa sababu tukiomba, kanisa ambao watu wanaomba wanatambua Mungu wao, wanajua mkono wa Mungu iko pamoja nami, licha ya kwamba niko ndani ya shimo, lakini ndani ya shimo hii Bwana anatuma malaika watakuja kuniokoa.
You look unto the Lord. Look for God. Because if we pray, a church that people pray, they recognize their God. They know the hand of God is with them. Despite that in a hole, but in this hall, the Lord will send angels. They will come and save me.
Bwana Yesu asifiwe. Isaiah chapter number 31
Isaiah that 1 and verse 1.
verse 1. What the Bible says?
The Bible says in Isaiah that 1 and verse 1, woe to those who go down to Egypt for help and rely on horses, who trust in chariots because they are many, and in horsemen because they are very strong. But do not look to the Holy One of Israel or consult the Lord.
Amen. Biblia inasema ole wao wanaoteremka Misri kutafuta msaada, wamesahau kuangalia mtakatifu wa Mungu.
The Bible goes, woe to those who go down to Egypt to look for help. They have forgotten to look at the holiness of God.
Ole wao.
Woe to them.
Wewe ambao unateremka Misri,
You going back to Egypt.
nimekupea example
I have given you an example
ya kwamba nilikuwa na kitu cha kunisaidia,
that I had something to help me.
nilikuwa na mitungi nne.
I had four,
Tuseme hao ni watu wanne sasa.
let's say that I had four people now.
Hao ni watu wanne.
There were four people.
Nilikuwa kwa mikono wao,
I was on their hands.
wako tayari kunisaidia.
They were ready to help.
Wamenibeba
They were carrying me
kwa mgongo wao,
on their back.
wako tayari kunibeba, wakanibeba.
They were ready to carry me, and they carried me.
Lakini walipofika kwenye njia panda, mawimbi ilipowapiga,
But when they reached on a way, when the storms blew, I got it, I had fallen down, and I'm all alone.
nilijikuta nikiwa nimeanguka chini na matako, nimebaki peke yangu. Huyu akatoroka huku, huyu akatorokea huku, hii ingine ikakimbilia huku.
And this one, the one ran to this one, the other one ran to this one, and the other one to the other side.
Ninaangalia nimebaki peke yangu.
I look and I was left alone.
Mawimbi inakuja, inanipiga, inanifunika, niko mbali, najaribu kutesti mguu,
The storms are coming. The storms are covering me up. It is there. I try to test with my legs
niangalie umbali ambao deep hiyo iko,
to see the deepness of that sea, and I find it so deep.
nakuta ni mbali sana, sifiki. Nasema haleluya, hapa ndipo sasa Bwana niweke kwenye migongo yako, kwa sababu sasa sina uwezo.
I say hallelujah. Here now, Lord, now hold me on my back, because now I have no ability.
Nakuambia mpendwa, mtu
I am telling you, brethren, that the fifth person
wa tano ilikuwa ni miguu yangu ambayo ilikuwa inanisaidia kupiga lile maji,
was my legs that was helping me to put the water and swim, and it was taken captive.
ikakamatwa na muscle pull.
Now the fifth person is also gone.
Juu ukikunja ukishikwa na muscle pull
Because now when you have a muscle pull, you cannot straighten it.
haijinyoroshi tena. Praise God.
Amen.
Na unasikia ukinyorosha ni uchungu.
And you feel if you put it straight,
Kwa hivyo sasa haingeweza kucheza tena.
now it will not dance again.
Hallelujah. Hiyo ndio sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi,
Amen. That's what the scripture says in the book of Psalms.
naangalia mlima,
I look at the mountain.
msaada wangu inatoka wapi?
Where does my help come from?
Hiyo ni Zaburi ngapi? 120 na nitainua macho yangu.
121.
121.
Psalms 121. I lift up my eyes to the hills. From where does my help come? Verse 2. My help comes from the Lord who made heaven and earth.
Praise God. Nainua macho yangu nitazame mamilima.
I lift up my eyes and I look at mountains.
Msaada wangu watoka wapi?
Where does my help come from?
Msaada wangu uko katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi.
My help is in the Lord who made the heaven and earth.
Nainua macho yangu,
That I lift up my eyes.
niliinua macho yangu kasema, Oh Lord, Bwana, niko hapa, sina msaada ingine, wasaidizi wameniwacha, walionibeba migongoni wameondoka, nimebaki chini, ninashuka na kifo ndio hii nimekuja sasa.
I lifted up my eyes and I said, Oh Lord, Lord, I am here. I have no any other help. That my helpers have abandoned me. Those who are carrying me on their back, they have left. I am down here. I have gone down. That there is death here. That death has now come.
Bwana, njoo unisaidie, kwa sababu sina mwingine.
That come down and help. Because I have no one else.
Kama hutanisaidia
That if you will not help me,
ninaenda mauti.
I'll be gone to death.
Praise the living God.
Yeah.
Biblia inasema nainua macho yangu,
The Bible says, I lift up my eyes.
msaada wangu inatoka wapi?
Where does my help come from?
Msaada wangu uko katika Bwana.
My help is in the Lord.
Inamaanisha huyu mtu wa Mungu ndiye aombe ombi hili.
It means this man of God, for him to pray this prayer, there is someone the enemy has driven him.
Kuna mahali maadui walimfikisha, kuna mahali kuna mambo ilimfikisha, kuna mahali ndoa yake ilimfikisha, kuna mahali kazi ya mikono yake ilimfikisha.
There are things that have driven him up. There is somewhere his marriage has taken him. There is somewhere his job has taken him.
Akaangalia akasema, sina msaada mwingine Bwana, maadui wamenizunguka, lakini sina mtu wa kunisaidia.
And he looked and said, I have no any other help, Lord, that my enemies are surrounding. I have no one to help.
Wanapanga mambo yao, na mimi sina mtu wa kunipangia.
They are arranging their things, but I have no one to stand for me.
Njoo my God Almighty, ili uweze kunisaidia.
That God Almighty, that you may help.
Nainua macho yangu, ninaona tu mamilima.
I lift my eyes and I only see mountains.
Ninapoinua macho yangu,
When I lift up my eyes, I see mountains.
naona mamilima tu. Wapendwa, unajaribu kupanga maisha yako,
Brethren, you try to arrange your life.
unapanga maisha, unapanga maisha, lakini kile unachoona machoni, unaona tu mamilima, mamilima ya mababu, mamilima ya maanti, unaona milima ya watu vile wanakuongelea, wanakuongelea vibaya, wanakuongelea matope.
You arrange your life. You arrange your life. But what you see in your eyes, you only see mountains. You see mountains of grandparents. You see mountains of your aunt. Mountains of people. They are how they are talking about you. How evil they are talking about you. How bad they are talking about you.
Unaona tu mamilima, unapanga inabomoka, unapanga inabomoka, unajenga mijengo inaanguka,
You only see mountains. There are things that are making you afraid. You arrange that is shaking up. Amen.
unajenga ukuta.
You build a wall.
Wakati mwingine mpendwa, unaangalia mbele na nyuma, hauna mwelekeo, unatamani kitu fulani, unatamani hata shamba.
Some other time, brethren, you look at in front of back, you have no way. You desire something. You desire even a land.
Kama Mungu atanibariki siku moja niwe na shamba, kwa sababu lile shamba nililokuwa ikiishi imegawanywa,
That may God bless you one day to have a land. Because that land that I was living, it has been disputed.
imegawanywa, imegawanywa.
It has been disputed. It has been disputed.
Wewe hauna chako, hauna chako.
Now I have nothing. I have nothing.
Wanakuambia tukujui, wanakuambia ndio, hata kama utapata, lakini lazima utuinamie.
They are telling you we don't know you. They are telling you yes. Even if you will see, but you must bow down to us.
Nataka nikuambie, unaporudi kwako, unaingia kwenye bahasha,
I want to tell you that when you go to your house and you write in,
unaingia kwenye bahasha,
you enter into a letter in your bed, you cover yourself and you start thinking, how
kwa kitanda chako, unajifunika blanketi, unaanza kutafakari, mimi nilizaliwa aje?
Malaika, enda umwambie ya kwamba Jerusalem mimi ndio ukuta wake, na Yerusalemu ni mboni wa jicho langu.
The angel, go and tell him that Jerusalem, I am his wall. And Jerusalem is,
Mtu akigusa amenigusa.
if someone touches he touches me.
Woi, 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 woi. My God. Wacha tuangalie hiyo maandiko hapo, tumalizie hapo. Is it Zechariah chapter number 2? Huh?
Zechariah chapter 2.
Huh?
And I lifted my eyes and saw, and behold, a man with a measuring line in his hand. Verse 2. Then I said, where are you going? And he said to me, to measure Jerusalem, to see what is its width and what is its length. And behold, verse 3, the angel who talked with me came forward, and another angel came forward to meet him, and said to him, run, say to that young man, Jerusalem shall not be inhabited as villages without walls, because of the multitude of people and livestock in it. And I will be to her a wall of fire all around, declares the Lord, and I will be the glory in her midst.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema, ninapomalizia, hebu salamia mwenzako, mwambie haya.
The scripture quotes, as you wind, greet your neighbor.
Mwambie wewe ni chaguo la Bwana. Nyinyi mwache kulala hapa. Nyinyi kwanza msimame tu. Simameni. Hurry up. Unalala tu hapa na mimi nahubiri. Wewe ndio unalala na wewe ndio unasimama ya mwisho. Mlibeba vitanda yenu mkakuja naye hapa. Wewe. Mlibeba vitanda zenu mkakuja naye hapa. Melody. Mlete sadaka yenye mkuja nayo. Lete. Ndio nijue kama inaweza tosha kuliko hii. Nyinyi. Mimi mnataka kukasirisha mtu saa ile mtu ako hata karibu afiki mbinguni. Mrudishe mpaka chini. Semeni shetani ashindwe. Haleluya. Tulikuwa wapi na nyinyi? Zuzi, tulikuwa wapi? Ha? Wapi? Nini hapo? Zakaria. Sema Zakaria. Bure kabisa. Praise the living God. Biblia imesema
The Bible has said
ya kwamba kulikuwepo na kijana
that there was a young man
ametumwa na shetani.
who was sent by the devil.
Ujue kwa maisha yako leo kuna mtu anaweza tumwa
You know, in your life today, there is someone can be sent with evil spirit.
na pepo kuja kupima mizani yako.
Come and measure your way.
Anataka kujua kiwango cha imani yako inatoshanaje.
He wants to see
Anataka kujua kiwango ya wokovu uliookoka inatoshana aje.
he wants to know the standard of salvation, how you got saved. How is it?
Maandiko inasema yule kijana
The scripture that The table for God, that God usually comes down and he walks in the Garden of Eden,
ya kwamba Mungu huwa anashuka na anatembea kwa shamba la Eden. Hata wakati alitembelea Adamu na Eve,
that he visited Adam and Eve.
hakujua kama Mungu atakuja.
He did not know that God will come.
Yeye alikuja na mambo yake na akafanya, akaondoka.
He came with his thing and he did and left.
Akasahau Mungu atakuja kutembelea watu wake.
He forgot that God will come to see his people.
Hivyo ndivyo mpendwa, Mungu hanyamazangi mbinguni.
That's how, brethren, God does not keep quiet in heaven.
There's a time Mungu hutembelea watu wake.
There is a time God visits his people.
Na ninataka nikwambie leo, uweze kukaa kwa Bwana na uweze kuwa hodari, kwa sababu Mungu anakuja na huwa anakuja kwa wakati wake.
And I want to tell you today, sit in the Lord and be strong, because God is coming. And he will come at his time.
Maandiko inasema kwa shamba la Eden, Mungu alikuja wakati wa jioni.
Even if I come to the Garden of Eden, when God will come in the evening,
Shetani atapigana asubuhi,
the devil will fight in the morning.
atapigana mchana,
He will fight during the day.
na Mungu atashuka jioni.
And God will come in the evening.
Anaweza pigana jioni na Mungu atashuka asubuhi.
He can fight in the evening. And God will come in the morning.
Hiyo ndio nataka nikuambie.
That's what I want to tell you.
Wacha kuangalia vile unaangalia, wacha kukaa vile unakaa.
Stop looking at how you are looking. Stop sitting that way you are.
Nataka uwe na imani.
I want you to have faith.
Usikubali shetani apime uzito wa imani yako.
Do not accept the devil to weigh the faith.
Usikubali shetani wapime mizani ya wokovu wako.
Do not accept to weigh the heaviness of your salvation.
Kataa in Jesus name, na ukasema ya kwamba imani yangu haitapimwa, niko na Mungu, ninajua ya kwamba hata nikikufa ninajua anaweza nifufua.
You refuse and say that my faith will not be tested. I have God. I know that even if I die, He will can bring me up again.
Mungu ambaye alifufua Lazaro kutoka katika wafu, ninajua niko na huyo Mungu.
When he revived Lazarus, I know I have that God.
Haleluya, haleluya! Mungu aliyefufua Lazaro kwa wafu,
God who revived Lazarus from the dead.
inamaanisha hata mtu akikwambia
It means even if someone tells that he will die, tell him no problem.
kwambia utakufa, namwambia no problem, kile ninatamani nikikufa nikufe kwa mkono ya Mungu, kwa sababu najua hiyo mkono itanifufua tena.
That's what I desire. If I die, I die in the hand of the Lord. Because I know that hand will resurrect me again.
Ninajua nitakufa asubuhi na jioni nitafufuka, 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 kwa sababu niko kwa mkono ya Mungu aliyefufua Lazaro, aliyefufua Tabitha.
I know I will die in the morning and in the evening I will be resurrected. I will remember. I will resurrect because I am in the hand of God who resurrected Lazarus.
Ninajua ya kwamba atanifufua na hakuna jambo lilo ngumu asiloliweza Bwana.
I know that He will bring me up. There is nothing that God cannot do.
Mambo yote Mungu anaweza. Ndio maana siku ya leo usiogopeshwe, usiogopeshwe.
Everything Lord is able. That's why today, do not fear. Do not fear.
Hata kama shida imekuja, unaweza kosa pesa, mambo yako imekwama yote.
Even if problem you may lack money, but things are stagnant.
Nataka nikuambie usiogope, nataka nikuambie usiogope.
I want to tell you not fear. I want to tell you not fear.
Mpendwa, kuna Mungu, kuna Mungu.
Brethren, there is God. There is God.
Maandiko inasema Elijah
The scripture says that Elijah
aliweza kufika mlimani,
reached the mountain and the enemy was following him.
adui amemfuatilia, Ahabu akamfuata.
King Ahab was following him.
Wanasema tunataka roho ya Eliya
He wanted the spirit, the heart of Elijah.
kwa sababu ametutesa.
Because now you are that was
Roho ya Eliya, kwa sababu Eliya alikuwa anaomba, Eliya akawa anaomba, mambo yanatendeka.
because Elijah used to pray, and Elijah was praying, and things happened.
Akisema hapana, hapana, akisema ndio, ndio.
If he said no, it is no. If he said yes, it is yes.
Lakini nataka nikuambie,
But I want to tell you, one day Ahab was angry with the hand of God, and he said, I will kill him.
siku moja Ahabu amekasirika na mtoto wa Mungu, akasema nitamuua. Katoroka.
And Elijah ran away.
Kumbe ya kwamba mtoto wa Mungu amekimbia,
The son of God ran away.
ana chakula,
He has no food.
ana nguo, yeye amekimbia ili asikufe.
He has no clothes. He ran that he may not die.
Lakini kilichofanyika, alipofika mlimani akapiga magoti, nguvu imemuishia, hakuona mwanadamu, hakuona mtu yoyote, hakuona mwanadamu.
But what happened? When he hit the mountain, he knelt down and he was weak, and he did not see anyone. He did not see any human being.
Lakini akatazama mbingu, akasema, nainua macho yangu, ninaona nyuma milima, msaada wangu inatoka wapi?
But he looked at the heaven and he said, I lift up my eyes, I see mountains. Where does my help come from?
Msaada wangu iko katika Bwana
Help is in the The food came down.
Malaika wakakuja kamwambia Eliya, amuka na ukule, kwa sababu safari uliyo nayo ni mbali.
The angels came and told him that Elijah, wake up and eat, because the journey that you have, it is still far.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Wapendwa wa Yesu,
Brethren of Jesus,
mtu wa Mungu
man of God,
akiita Mungu
that if he calls God with belief and in belief that the hand of God is upon me, he will not fear.
kwa kuamini na kuamini ya kwamba mkono wa Mungu uko juu yangu, hataogopa. Hautaogopa, hautaogopa.
He will not fear. He will not fear.
Hata simba ikikuja utasema ndiyo.
Even if a lion comes, you say yes.
Kama ni kifo, niwache nipige magoti nimwambie Mungu ninaenda kwake.
If it is dead, let me kneel down and tell God that I am coming to him.
Kama alipanga,
It is a panga.
kama alipanga ya kwamba siku ya leo ninaenda, wacha nimwambie ya kwamba ninaenda.
If he has prepared that this day I am going, let me tell him that I am going.
There is a time shetani walinivamia,
That there's a time the devil, they came for back to
wakatuma maroho ya devil worship
that they sent the spirit to come and kill.
ije ikaniue, na nilikuwa nimetoka maombi.
And I was from prayers.
Wakaniambia leo tumesumbuana, lakini tumekuja tukuue.
And they tell me today, we have been disturbing each other, but now we have come to attack and kill you.
Nikamwambia yes, niko tayari kukufa nikiwa na Yesu, lakini niwacheni nimwambie Bwana anitengenezee makao ya kwamba mimi ninaenda.
And I told them, yes, I am ready to die if I have Jesus. But leave me to tell the Lord to prepare for me that I am going.
Waliposikia nimepiga magoti, nimesema Bwana Yesu, niko tayari, ninakuja, nitayarishie nyumba, kwa sababu watu wa dunia wamekataa nisiishi nao.
When they heard that, I was kneeling down and I said, Lord Jesus, I am ready. I am coming. Prepare a house, because the people of the world, they have refused that I should not live with them because of those institutions.
Zile mapepo zilitoweka, zilisambaratika, walipotea.
They went away. They disappeared. They disappeared.
Nikasikia moto imeshuka ikawameza.
And I had fire. I had come down. And it added.
Nikasema haleluya, bado Mungu anataka niishi.
I said, Hallelujah. Still God wants me to live.
Hivi ndivyo siku ya leo, mkono wa Mungu iko juu ya mtu,
That's how today the hand of God is upon someone.
mkono wa Mungu iko juu ya mtu mwenye naonekana
The hand of God is upon someone. That it seems
hata masomo imekwama,
even the learning is stagnant.
masomo imekwama,
The learning is stagnant.
lakini nataka nikwambie
But I want to tell you that the plans of God upon you,
mpango wa Mungu juu yako, hata wakienda mara 200
even if they come the second,